Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya na msikizaji wa redio yetu Adventist World Radio Nairobi, na kusalimu katika jina la Yesu. Naamini Mungu amekulinda, amekutunza, amekuhifadhi hasa mwaka mpya wa 2024. Ni furaha yangu kujiunga pamoja nawe. Najua kwamba umekuwa ukitegea kipindi hiki na nikwambie, mwaka huu nina mambo mengi sana. Nimeanza na kutembea Mombasa. Leo hivi niko hapa Shanzu, kijiji cha Kidongo. Na hapa nikakutana na mama mrembo kweli, ambapo utamwangalia hata wewe utaona kitenge kimeshona vizuri. Mama, utanipatia kitenge kimoja, lakini kwa sasa nikuambie jina langu ni Caterine Ontita, kipindi ni Storyline. Karibu sana. Mgeni wangu anaitwa Dada Dorcas Mtana, mkaaji wa hiki kijiji, ni Mwadventista Msabato. Sasa leo tegea hapo, wekeni maji karibu kama yangu tu, basi usiende mbali. Dada Dorcas, karibu sana.
Ndiyo, asante.
Hapa kwenu mnasalimiaje?
Zalamkaze kama ni asubuhi.
Salamu kaze. Hiyo sasa ni lugha gani?
Kigiriki, Kigiriama
Oh, ni Kigiriama, Kigiriki cha Mombasa kweli.
cha Mombasa.
Ulizaliwa wapi lakini?
Nizaliwa kijiji cha Majaoni, Kilifi.
Aha.
Na nikaolewa sehemu hizi za Chonyi, Zitsoni.
Mhm.
Na huku Shanzu Kidongo ni kwangu, nilinunua, niko kwangu.
Oh, kwa hivyo wewe umeolewa na Mchonyi.
Niliolewa na Mchina ambaye ni Mchonyi.
Mchina. Okay. Wow, kumbe kuna Wachina hapa.
Mchonyi tunaita Mchina.
Ah.
Yeah.
Na ulizaliwa katika familia ya Wakristo
Ndiyo, nilizaliwa katika familia ya Kikristo, baba na mama wakiwa ni Wakristo
wa Sabato.
wa Sabato.
Hivyo sasa wewe ukizaliwa hivi ulianza na kanisa
Nilianza na kanisa na mambo ya Sabato.
na mambo ya Sabato. Ulikuwa mtoto wangapi?
Ni mtoto wa 9 kwa baba.
Ah, 9. Kumbe mlikuwa wachache. Mlikuwa wangapi lakini?
Tulikuwako 14.
Kwa mama mmoja?
7 wavulana, 7 wasichana.
Babako alikuwa anafanya kazi gani?
Babangu alikuwa ni mtu wa kujenga, ni mjengaji.
Ehe. Na alikuwa na watosheleza kabisa?
Tunashukuru hiyo timu si kidogo.
Sio kidogo.
Tukiingia kwa shamba tutafanya kazi na tutakula.
Unajua watu waamini kwamba hapa Mombasa watu hawaendi shambani. Nasema kwamba watu wa Mombasa wanaketi tu chini ya mwembe hapo, wanangoja maembe itoke juu.
Wow.
Wanasema mnaketi chini ya minazi tu, ama mlikuwa mnaenda shambani?
Ni kweli wale ambao hawajui, hawakulelewa kwa kazi hizo za kulima. Lakini sisi tulikuwako na shamba letu kubwa, tulikuwako tunalima, ama tukipata pahali kazi tunaenda kama za timu, tunaifanya na tunaleta chakula kwa nyumba.
Na wakati ule pale kwenu nyumbani kulikuwa na Wasabato wengi?
Hata hicho kijiji kinajulikana SDA, ni Majaoni SDA, kama vile Rabai. Si Rabai kunajulikana ni mission.
Yes.
Pale pia Majaoni ni mission.
Kwa hivyo mkikuwa mkuwa na shida sana na mambo ya usabato, sababu naambiwa kuna sehemu zingine inakuwa ni vigumu, wakienda shuleni ni wachache, wakanisani ni wachache.
Hata hakukuwa na shida, tulikuwako tunaenda. Nilipokuwa ninajua hii ni nzuri, hili ni baya, nilikuwako pale huwezi kuingia. Sabato ikianza tu hivi, mizigo itakuwa nje ya lango. Mpaka Sabato ishe ndio mtafuata mizigo yenu. Maanake Sabato imetua. Mara nyingi huwezi kupata mtu. Siku ya Sabato ilikuwako ni raha sana. Na watu walikuwako wanafuata hizo sheria. Enzi hiyo yangu, sikuzaliwa kitambo vile.
Wewe unakaa mtoto kwangu lakini.
Nakaa mtoto, eti nashukuru. Naingia mwaka 60.
Ehe. Hivyo sasa ulisoma wapi?
Nilisoma hapo hapo Majaoni.
Mm-hmm.
Hapo Majaoni ndio nilisoma hapo. Nilipofika darasa la 8 sikuweza kuendelea.
Mm.
Zamani nilikuwa nasoma mpaka darasa la 8. Lakini kwa hali iliyokuwa kwetu nyumbani singeweza kuendelea.
Mm.
Dadangu alikuwa ni mgonjwa, ugonjwa ule wa kifafa.
Mm-hmm.
Sasa sikuweza kubahatika mimi kuendelea.
Mm. Wengine waliendelea.
Wengine walisoma, walikuwa wako mbele mbele, wao walisoma.
Mm.
Na waliokuwa nyuma pia nao walibahatika wawili wakaendelea wakasoma.
Mm.
Lakini mimi sikubahatika kwenda mbele.
Mm. Hilo jambo lilikukera ama lilikuwa kivipi kwako sasa?
Unasikia vibaya, lakini ukisikia vibaya utafanya nini? Maana aliyekuwa anakusomesha anakwambia angalia huyu na wewe.
Mm.
Hali ya huyu dadako na wewe. Huyu tunafanya bidii apate kupona.
Mm. Hivyo sasa ukaanza kufanya nini wakati huu?
Wakati huo sasa ndio nikaenda nikajiunga na Kenya Cashew Nuts. Nikaingia Kenya Cashew Nuts kufanya kazi, kuvunja korosho.
Mm.
Nilivunja korosho mpaka mwisho ndio nilipoacha ndio nikaolewa.
Mm. Lakini wakati ulikuwa unafanya kazi huko walikupa nafasi ya kupumzika Sabato?
Nilikuwa napata nafasi. Hapo napata nafasi vizuri sana, unaenda kanisani, unarudi kwa kuendelea na kazi.
Mm. Aha, umesema ati ukafanya hiyo kazi mpaka ukaolewa. Niambie sasa, huyu mwenye bahati, Bwana Bahati, ulimpata wapi?
Kusema kweli, nilikuwako nina ombi. Kwa kweli nilizaliwa katika hicho kijiji cha Majaoni.
Mm.
Nilisoma hapo, nikafanya kazi hapo Mkoroshoni, ambayo ni Kenya Cashew Nuts.
Mm.
Lakini nilikuwako nikienda kanisani. Ninaona wengi watu wanahubiriwa haya, tukienda kwa semina hivi tunasikiza, tukienda kufanya crusade pahali watu wanakuja wanasikiza. Lakini nilikuwa nasema ombi langu mwangu moyoni nipate kijana ambaye hajamjua nani Mungu, ili kwamba nami nikaweze kuongea naye akaweze kujitoa na yeye apate kumjua Mungu.
Mm. Yaani Dorcas, unaniambia kwamba ulikuwa Mkristo, Msabato, ulikuwa umebatizwa.
Nilikuwako nimebatizwa.
Kwa hivyo wewe ulikuwa mwana youth, kijana kwa kikundi cha
So unasikia hii jina? So unasikia hiyo jina kubwa Dorcas.
jina Dorcas. Kwa hivyo lakini kwa moyo wako ulikuwa unaomba upate mwanaume ambaye hajamcha Mungu kabisa.
Kwa moyo wangu nilikuwako ninaomba. Manake kusema kweli wa SDS kwamba walikuwako hawaji, walikuwako wanakuja. Lakini nasema hawa tayari ni Wakristo. Nataka yule ambaye hajamjua Mungu nimhubirie. Nikidhani ni kazi yangu ya kuvuta mtu, ya kuongea na mtu mpaka umvute na yeye ajitoe, la sivyo.
Mm. Mm. Lakini kuna Wasabato walikutamani
Kuna wasabato walinitamani, kuna wasabato walinitamani, si uongo.
wakatembea kwenu. Mm. Mm. Mm-hmm. Sasa hilo ombi lako likajibiwa?
Ombi langu lilijibiwa.
Mm. Ulimpata wapi Mr.
Hey,
Right?
kumbe ukiomba Mungu anakutimizia tu.
Yaani ulililia wembe.
Nilililia wembe.
Mm.
Kama ni wembe ni wembe. By that time sikujua ni wembe. Si nilikuwako ninasema nikipata nitamvuta je kwako.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mungu, ombi langu ulisema tuombe lolote. Tena ninadai
Mm-hmm.
ahadi ya Mungu. Ulisema ombeni nanyi mtapewa. Mungu, ninaomba. Na ninaomba nipate yule ambaye hajakujua ili kwamba nikamjulishe ujumbe huu naye akaweze kukufanya nini, kuja kwako.
Mhm.
Nikapata kijana anaitwa Nicholas Mtana.
Mhm.
Si tulioana.
Ulimpata wapi sasa?
Mimi nilimpata nikiwa Polytechnic Tsitsoni. Baada ya kwamba sikuendelea, lakini nikasema acha nijiunge na kushona.
Mhm.
Nikaenda Polytechnic Tsitsoni nikapata hiyo nafasi. Huko ndio niliona huyo kijana.
Mhm.
Haya basi tukaendelea hivyo mpaka yeye naye alikuwako bado ni mwanafunzi. Haya mpaka mwishowe alipokuwa bado hajamaliza ndio tuliposhikana tukaoana.
Mm. Lakini wazazi wako uliwajulisha kwamba utataka kuolewa na mtu ambaye sio Msabato?
Wazazi wangu sikuambia huyo mtu si Msabato, sikuambia.
Mm.
Hilo ilikuwa ni ombi langu, sio ombi la wazazi wangu.
Mm. Mhm.
Najua ningewaambia hawangekubali, lakini sikuwa ninawaambia, sikuwaambia kabisa. Mpaka hao wenyewe ndio walisema, ilifika pahali wakasema basi yule anayotaka basi mwambie aje. Mimi badala ya kumngoja yeye aje, maanake najua ni Msabato, ni si Msabato, akija akifika pale watamkataa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi ndio nikasema, nikamwambia babangu, ikifika wakati wangu nitakujulisha. Na mimi ilipokuwa wakati umefika, tumeagana, nikamwandikia barua babangu, nikaiweka kwa chumba yake kwamba leo nitaenda.
Mhm.
So uliniambia nikifikisha wakati nimlete, nitaenda.
Mm. Sasa hata humleti nyumbani. Mm.
Singeweza kumleta nyumbani, manake tayari najua wazazi wangu wangetamkataa. Jambo la kwanza simu SDA.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa na hakika kabisa wangemkataa.
Lakini alikuwa kwa dhehebu lolote?
Hata hakuwa kwa dhehebu lolote, na kama alikuwa basi hakuniambia, lakini mimi aliniambia bado sijajiunga.
Mm. Mhm.
Na kama alikuwa kwa nalo basi sikuwa ninajua, lakini mimi niliona ni kijana tu
Mm.
ambaye nikiongea naye ana pay attention.
Mhm.
Kwa hivyo nikasema huyu nikiongea yale yangu, ombi langu,
Atali
taweza kujibiwa kibinadamu.
kibinadamu. Ukamwangalia ukasema huyu nikimhubiria hivi nifungue tu Biblia mara mbili atampokea Yesu.
Manake mtu ambaye anaweza kupea attention na wewe kwa lisaa lizima mmeketi mnaongea, si huyu mtu hata nikimwambia hayo yangu ya church pia atapay attention asikize, na kwa vile ananipenda pia naye atafanya nini?
Atakubali. Mm. Atakubali.
Atakubali.
Aha.
Lakini sivyo, huyo ilikuwa ni ombi langu,
Mm.
lakini Mungu hakuwa ni ombi lake, hatungefika hapo.
Mm.
Manake nimepitia.
Mm-hmm. Kwa hivyo sasa ukaolewa.
Sasa ndio nimeolewa.
Mhm.
Kufika huko sasa.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Hey, 60 19, mimi nilipata first born, nakumbuka tu, sikumbuki,
Mm. But it was early 80s maybe.
lakini najua my first born nilimpata 94.
Mhm. Mhm. 94. Aha.
Haya, sasa hapo ndio nilipata first born wangu, nikiwa ninapitia ninayopitia.
Kwa hivyo sasa ukaolewa, sabato ya kwanza ilikuwaje?
Sabato ya kwanza kweli nilijitayarisha na nikaenda pahali iko ndani ya nyumba nikaomba, nikasema Mungu, hii ndio sabato ya kwanza, na huku hakuna wasabato karibu. Sasa ninaomba tu ile ruhusa kwamba niweze kwenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kanisa ilikuwako ni Chasimba, sehemu ya Chasimba, Sijui kunaitwaje pale pahali, sikumbuki. Hapo kulikuwa kuna kanisa la Adventista na nilikuwa kuna wenzangu ambao wanaelekea sehemu za huko.
Mhm. Mm.
Sasa nikaomba, kamaliza, nikamwambia ninaenda kanisani, naomba kwenda kanisani. Day one aliniacha nikaenda. Hiyo sabato ya kwanza nilienda, lakini ilipofuatilia wiki nyingine iliyofuatia haikuwa rahisi vile.
Mm. Mhm.
Haikuwa rahisi.
Kwa nini?
Ulikuwa ukitaka kwenda kanisani, yeye naye anasema pako nifanyie ABCD, ndio kama ni kwenda uende.
Mm.
Sasa kama ni nguo ufue, ni ufue nguo tena uzitayarishe vizuri, ndio kama ni kwenda upate kwenda. Sasa ukifika kule umechelewa, inakuwa ni changamoto.
Hivyo hakuambii tangu Ijumaa jioni kwamba kama unataka kwenda kanisani kesho Sabato ufue kwanza ndio uondoke.
Si mimi ninajua ya kwamba kujiandaa inaanza tokea Jumapili.
Eh.
Nikitoka kanisani Jumamosi jioni nishaanza kujiandaa. Hiyo ndio ilikuwa kwangu, ninajua.
Mm.
Najiandaa wiki nzima, Jumapili, Jumatatu mpaka Friday, haya.
Mm.
Alafu Sabato najua niko sawa, nimejiandaa, nimemtayarishia nguo zake.
Naenda kanisani.
Lakini atatoka aseme hii ndio ninayoihitaji mimi, nifanye nini?
Nivae.
Nivae.
Lakini alikuwa na nguo zingine nyingi.
Hata nguo ziko. Si yeye hajui Sabato ni nini?
Mm.
Si yeye tayari si msabato. Sasa kumbe wewe unataka kwenda na mimi nataka hii hii ndio nivae. Nifulie hii ndio ninataka.
Mm-hmm. Sasa unafanya nini?
Sasa ninafua, ninaweka, ninaenda tena nitarudi mapema ili kwamba nije ni itakuwa imekauka. Nitengeneze vizuri ili apate kuvaa. Mara nyingine nakosa kwenda kabisa, maanake ukifua ukimaliza utapawa kazi nyingine ufanye. Kule kanisani kweli utaenda.
Mm.
Utaenda na kanisa si karibu.
Mm-hmm. Uliambia wazazi
Kuhusu hayo ninayopitia.
kwamba unapitia haya?
We. Nilipitia mpaka nikienda kwetu, yani imeanza kunitia mwili baridi. Mpaka wazazi wangu nikifika wananiuliza shida ni nini? Una shida gani? Manake iliniweka mpaka nikawa nimerudi mdogo kabisa.
Mm.
Babangu alinikalisha, unapitia nini ama shida ni nini? Namwambia hakuna shida. Ni hali tu, changamoto tu, ukienda pale ambapo huja kuzoea. Yani najaribu kuziba.
Mm. Hivyo sasa, dada Dorcas, hukuambia mzazi changamoto yako kabisa?
Ilikuwa vigumu kuwaambia kwa sababu vile nilivyokuwa napitia ilikuwa najua mwenyewe. Nilikuja nikaambia dadangu mkubwa ambaye kwa sasa alifariki.
Mm.
Yeye ndio nilimwambia baada ya kwamba tumekutana pamoja za family, manake babangu anapenda kutuita kama ni New Year.
Mm.
Anaanza kutuambia na mapema, nitakutaka wewe na familia yako, wewe na familia yako mpaka sote.
Mm. Mm-hmm.
Sasa tulipokuwa tumekutana ndio nikamwelezea dadangu, nikampatia vile ninavyopitia, lakini kwa babangu singeweza kumwambia.
Mm.
Jambo la kwanza ningemwambia kwamba naolewa na Adventista, si angekataa.
Mm.
Sasa ninapitia yale ninapitia, tena ilikoko ni ombi langu. Sasa tena niwe nitaanza tena kupatia mtu shida, babangu singeweza kumwambia.
Mm.
Lakini kusema kweli, kadri unavyoendelea unaanza kukumbuka. Manake hiyo ilinitia baridi kwamba siendi kanisani, hali ninajua kwenda kanisani ndio sawa. Umejiandaa, umefanya vitu zako, ukijua kwamba kesho ninaenda kumwabudu Mungu, alafu haitawezekana kwa mwenzako. Tayari hapo unaanza kujisikia kuhukumika.
Na halafu baada ya kuhukumika tena sijui ni kitu gani, unaanza kuona zile verses zinakuja,
Mungu anakukumbusha ikumbuke siku ya Sabato,
anakukumbusha ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kumbe wewe unaikumbuka na kufua. Mara nyingine nilikuwako nikilia kweli, nilikuwako ninalia, ninalia, halafu naanza kujifariji mwenyewe, hii shida nilitaka mwenyewe, ninaita shida. By the way, nilikuwako nampenda ananipenda, lakini hiyo kitu ilikuwa inanisumbua.
lakini ulijaribu kumwambia?
Kumwambia nilikuwako najaribu kumwambia, mwanzo ni umwangalie yule mtu vile yuko, halafu unamwambia. Ukimpata amekunywa, utamwambia. Hata ukimwambia si utakuwa. Bwanangu alikuwa kwa analewa, ambaye anamjua hata nikishuhudia, sikuwa ninajua, sikuwa ninajua aliponioa, sikuwa ninajua ukimwona hata.
Lakini hukuwa umejua hiyo.
Lakini nilipokuwa sasa tuko pamoja, ndio mambo mengine kumbe unaanza kuyaona yanatokezea. Alikuwa kwa anakunywa ile kunywa, si kunywa, ile kunywa. Manake kama ni mtu atakuja hapo, anauza pombe yake, pombe itanunuliwa yote, na ye mwenyewe abakie hapo. Kama ni kukesha mpaka pombe iishe, na atalipwa pesa zake kamili. Kama ni pesa, nenda kanichukulie pesa atume mtu. Nafikiri pesa zote hizi zinaenda kuisha na pombe. Acha nimpatie, sasa ametuma 10,000, acha nimpatie 5. Ukisema nampatia huyo mtu 5,000, atakuja mwenyewe, ndio atachukua 20 ataenda.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Za hoteli manager.
Ah, hapo kuna pesa.
Enzi hizo ilikuwa kuna pesa, kuna pesa.
Lakini unaziangalia zikipepetwa tu na mambo ya pombe.
Zitapepetwa, maanake si umetoa kidogo, ameagizia hizi, wewe umetoa hizi, zitakuja zitakikane hizi. Nikawa sasa hata hiyo nishazoea, akisema vile ndio utakafanya, lakini pia ninaendelea kuomba. Niliendelea hivyo, ilifika wakati nikawa nasikia imezidi, nikampata Pastor Kazungu. Pastor Kazungu yeye nilimchukua tukaketi sote, nikamwambia Pastor Kazungu, acha nikwambie, mimi basi yule mvulana alikuwa ninampenda kiasi kwamba nikawa ninafikiria hivi sasa, nikaanza kumfunulia yeye ombi langu lilikuwako ni hivi. Nikamwambia story yote hii tuliokuwa tunaongea, lakini imefika pahali naona huu mzigo umenichokesha. Nimejaribu mpaka watoto nao tumeingia kukaa sote, ninajaribu kuongea naye. Sasa Pastor Kazungu akasema basi hujafanya nini? Hujafanya chochote, ombi lako halijatimizwa,
Aha.
nitakusaidia tuendelee kufanya nini? Kuomba.
Kuomba.
Nikasema asante vile utanisaidia, lakini nilimwambia nilifanya uamuzi mbaya, nilisema ninataka kuolewa na mtu ambaye si Mwadventista ili kwamba nimuongeleshe apate kumjua Mungu, nikidhani ni kwa nguvu zangu, lakini uamuzi huo naona ulitimia, lakini wanaanza kunisumbua mimi mwenyewe, manake ninaanza nikifanya kazi na Sabato nasikia ninahukumika. Ninafanya kweli kwa sababu sina otherwise, lakini inakuja ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini? Uitakase. Sasa ninasikia vibaya. Ukituma kitu kanunue na Sabato inakujilia hapa, usinunue. Siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Tena anatuambia hata siku hiyo, hata mgeni aliye ndani ya malango yako pia naye asiweze.
Hata punda wako.
Hata punda wako, yani mnyama wako pia naye. Na mimi je, mbona ninafanya? Kusema kweli, unapofanya kitu ambacho sicho, unaletewa maandiko. Hivyo unavyofanya sivyo.
Alikuwa anakuruhusu unasoma Biblia nyumbani?
Biblia, ulikuwa Biblia unasoma, lakini ilifika wakati kwa kuomba. Acha niendelee na hii story hii ya kwamba tulikuwa na watoto, si watoto walikuwa wanaenda kanisani.
Mm.
Wakija baba tuombe, haya mimi ninaimba na watoto, tunaomba na watoto, tunaenda kulala. Hivyo hivyo mpaka watoto wakaanza kusema, baba mbona hatuko kule, wenzetu wanaenda na baba zao, mbona sisi hatuendi na wewe? Baba yao anamwambia tutaenda tu, tutaenda tu. Nikajua hey, ndio mwanzo huo. Ile tutaenda, tutaenda ni mwanzo.
Mm.
Lakini hivyo hivyo havikuwa rahisi vile.
Mm.
Lakini kwa kadri Kazungu tulikuwa nishamwambia, akasema hiyo usigive up, maanake ilikuwa ni ombi lako ulilipata na ahadi yako ile uliyokuwa umeweka haijatimilika.
Mm.
Acha nitakusaidia na nini? Na maombi.
Maombi.
Basi tukaanza na Kazungu sasa. Tukawa tunaombeana, vipi nyumbani, nyumbani kwema, haya, unaona vipi? Unaona tunapiga hatua. Nasema ninaona napiga hatua, maanake unaweza kuomba na watoto na yeye yuko, hata kama hatafunga macho si atasikia.
Mm.
Haya, tukaendelea hivyo hivyo mpaka tukasikia sasa kwamba kutakuwa na, tukaendelea hivyo hivyo na yeye mpaka ikaja siku sasa tukiwa tunaomba. Siku nyingine alinipata ninaomba, nikataja jina lake. We, sikuwa ninajua ameingia kwa nyumba, akanipata ninataja jina lake. Siku hiyo alisema, unanishtaki kwa Mungu, nimekukosea nini? Nimekukosea nini mpaka unanishtaki kwa Mungu? Basi akaongea, na unajua vile Wachina wakiongea wachonyi.
Mhm.
Akaongea, akaongea, na alikuwako nafikiri hayuko, nafikiri alikuwa kwa ameonja kidogo.
Mm.
Basi nakwambia, yani hata kule kuomba hakukuendelea kwa vile unafikiria ameshika nini.
Mm.
Lakini ninamshukuru kwa vile tokea tuoane hajawahi hata kunipiga,
Mm.
hata kunifanya hivi, hajawahi. Hapo ninashukuru, pamoja na yale yoyote aliyokuwa nayo bado. Haya, hiyo ya nini, hiyo pati hiyo ikaishia hivyo, ya kwamba hapo nikawa sasa nikitaka kuomba mpaka ni time hayuko, ameenda kazini, ndio ninaomba.
Lakini na watoto mnaomba pamoja.
Watoto tutaomba pamoja, najua time ya watoto tunaomba pamoja, ili kwamba kabla yeye hajafika ninaomba na watoto.
Sasa watoto walikuwa wanaona hiyo tension.
Watoto walikuwako sasa, si unaona watoto walikuwa wanamwambia baba yao, unakula bila kuomba. Dadi, mbona unafanya hivi bila kuomba? Wenzetu kule wanaenda na baba zao na wewe, si tutaenda lini na wewe? Unaona hiyo kitu?
Mm. Mm.
Hapo ndio aliniambia pia mimi ikifika wiki ijayo utaenda kwa kanisa letu, ndio nijue chachi yake sasa.
Mhm. Yenye haukuwa umesikia mkichumbana.
Siku zote siku anasikia, siku nimesikia hata kwa nilikuwa siku muona akienda.
Mm.
Akaniambia utaenda Pentecost, hiyo ndio chachi yetu, kwa hivyo jitayarishe, utaenda huko. Silifika, kwani alienda huko na alienda kule kwake.
Mhm.
Mimi nikachukua watoto tukaenda. Ninashukuru alikuwa nikitoka na watoto tunaenda kanisani mpaka mwisho akawa ni kama ambaye ameniachilia na watoto, nikasema asante. Tunaenda na watoto tukija tukiomba. Haya, nataimisha naomba na watoto na mapema ili waweze kulala, baba yao akija sije. Ninakumbuka ile siku ya kutukanwa kwa sababu ninaomba, na si hata kama ni dhambi unahitaja jina.
Mm. Mm.
Mimi nami nilimtaja jina kabisa, Mungu msaidie. Ni mtu wako ulimuumba mwenyewe Kwa mkono wako. Ombi langu ni kwamba tu usimwache akapotea, nena naye. Na nilianza mwanzo kujiombea mimi mwenyewe kwamba nilifanya uamuzi ambao sio, lakini kwa sababu hiyo ninaomba unisamehe mimi mwanzo, na kisha pia na yeye ni mja wako, usimwache akapotea.
Sawa. Mm.
Hiyo ilikuwa kwa ombi langu, na ninakwambia kweli, Mungu ni Mungu wa kusamehe.
Mm.
Manake nilijua kwamba Mungu ananisamehe kwa njia gani. Siku moja basi tukawa tumelala. Tukilala, ninapenda kulala kule nyuma, yeye analala hapa mbele, sio ndio kawaida.
Mm.
Lakini alikuwa anajiliwa na roho yako, kama ni roho kuota, kama niseme ni roho ama ni pepo ama ni sijui nini, anayekujiliwa na kuota. Sasa akiota anaota anapigana na mtu. Basi ndio mimi ninalishwa mateke kisawasawa mpaka nikiamka nimechoka. Unajua ukilala kule nyuma huwezi kukimbia.
Mm.
Huwezi kukimbia kwamba unaweza kukimbia, si mpaka umruke ndio ufike chini utoroke.
Mm. Mm.
Mimi sasa ninalala huko kwa ukuta, na by that time huwa na yeye amelala kuangalia huko kwa ukuta, na akiota ndio yanakupata sawa sawa. Nikiamka ni mgonjwa. Sasa nikiamka ni mchovu, ni mgonjwa na nini, ni yale mateke ya usiku. Vile ulivyonipiga mateke ndio siwezi. Mpaka mwenyewe pole pole pole, nasema pia yeye hakupenda.
Hakupenda.
Haya, yeye atashika njia aende kazini na wewe ndio unapata Mungu. Si unaona ninayopitia.
Mm. Mm.
Mwangalie huyu ni mtu wako, huyu simwache pia yeye akapotea. Ulisema we tuombe na wewe utatutimizia. Mbona ninaomba hii ahadi? Ninaomba Mungu. Nilikuwako ninaomba kweli mpaka mara nyingine machozi yananitoka. Haya, tukiendelea hivyo, kazi ni hiyo. Mpaka akamwambia siku ya tatu, mara ya tatu nilipokuwa nimetandikwa mateke ya kisawasawa ya kutosha, nikamwambia uende hospitali. Sasa nifanyeje? Ananiambia nifanyeje na ninafanya kuota mimi nifanyeje?
Mhm.
Nikamwambia nenda hospitali, mwambie daktari. Mwambie daktari mimi nikilala ninaota kupatie dawa. La sivyo tupige magoti tuombe, lakini mwanzo kabla kwenda kwa daktari tuombe tuone utalala vipi. Ukiomba Mungu huwa anasikia.
Mhm.
Acha tuombe tuone. Tukikaa tukiomba, tukalala siku hiyo tukaomba, mimi na yeye tukaomba, tukaingia kitandani tukalala. Tulilala mpaka asubuhi bila kuota.
Amen.
Sasa akiamuka na nikamwambia, si unajua vile hukuota Mungu ni mzuri. Anaanza kuniambia, oh, kwa vile sikuota ndio nasema tayari. Sitaomba na wewe. Siombi na wewe basi nione. Kama sitalala nikaamuka bila kuota. Hey. Haya, nimwache aende kazini. Naendelea kuomba. Kuomba na kufunga.
Mm.
Kuomba na kufunga ni kuzuri sana. Haya, nikachukua hiyo, nikasema mimi leo nitafunga. Huyu ninafungia. Nikidai ahadi za Mungu. Nikawa ninafunga. Huku ninaomba. Ilipofika jioni, baki ya time za kulala, amekuja, amepata, nimemtolea chakula, amekula, amemaliza. Time ya kulala mimi naanza kufikiria mwanzo. Yeye amepanda kitandani, na wewe mbona? Nasema ni sawa, hata mimi pia mimi nitalala. Lakini nafikiria nasema Mungu, wewe basi fanya miujiza yako.
Mm.
Maanake nasikia mwili unaniuma, tena kumekuchwa tayari mpaka ninarudi pale kwa kulala. Kwa hivyo vile ulivyotenda, hebu tenda tena leo.
Maanake nimemwambia huyu, ni yeye ninamwambia shuka basi tuombe ndio tulale. Sitaomba. So unaona ni kama vile hatukuomba ndio una nini, vile sikukupiga mateke ni kwa sababu ya kuomba. Leo siombe na sitakupiga mateke. Tuombe ndio tulale. Akataa. Na usiku akanipiga mateke kisawasawa mpaka nikasema kwisha. Nilipoamka ndio ananiona vile ni mchovu, yeye ameamka, bakia niende nipike. Siwezi, una nini, naumwa. Yale mateke ya usiku mimi siwezi, ninaumwa. Ananiambia nenda hospitali. Nasema niende hospitali. Na tukiomba najua ni dawa huoti, lakini ukakataa kabisa. Yaani hivi siku kupiga mateke kwa siku wote kwa sababu ni wewe uliniombea.
Mm.
Unaona, jana nilikwambia tuombe. Basi nenda hospitali wewe ndio mgonjwa, maanake ukilala wewe ndio unaota unapiga mtu. Mtu ni mimi bibi yako. Nikiamka huwa nasikia mwili unaniuma. Sasa akasema mimi sitaenda, basi utakuwa tunaomba ndio tufanye nini? Tulale.
Tulala.
Nikasema Mungu asante. Sasa akija ni mpaka nimtolee chakula, ngoja maoga malize, nimtolee chakula ale, tuombe ndio tulale. Crusade ya Pastor Godad ikawa imefika.
Mhm.
Kazungu ananiambia kuna kuja crusade. Kwa hivyo hiyo crusade tuombe Mungu afanye miujiza yake. Nikasema ni sawa. Haya, unamuonaje? Ndio nikamwambia Pastor Kazungu haya ninayopitia. Akasema lakini sasa msimu kuomba uliona miujiza ambayo Mungu ametenda.
Mm.
Nikasema ni kweli. Akasema tusichoke, tuendelee kuomba.
Mm.
Crusade nayo ikaendelea, siku zake ikawa imefika. Pastor Godad akafika. Sasa hii group ya Pastor Godad ya kuzuru.
Mhm.
Pastor Godad alizuru yeye na bibi yake na mwanamke mwingine nimemsahau jina lake wa kutoka huko, halafu na Abdullahi na sijui ni nani, sijui ni Hilda Omolo, sijui ni nani, sikumbuki. Haya, wakaja kwa nyumba yangu, nikawakaribisha. Sikuwa najua watakuja. Ningejua wanakuja ningemwambia mwenye nyumba ambaye ni mzee wangu, ningemwambia ni kweli, lakini leo nitapata wageni watakuja tutembelea.
Mhm.
Kama unaenda kuzuru huwa unaaga, si huwa hauagi. Wao walikuja hawakuwa wametuaga.
Mhm.
Sasa wakaja nipata mimi hapo, niko hapo kwa nyumba na watoto. Walipokuja nikawakaribisha ndani, wakaketi. Haya, tumekuja tunataka kuongea na wewe kuhusu mambo ya Mungu. Haya, ikiwa mimi tayari ninaenda kanisani.
Kanisani.
Huwa hapo alikuwa tayari ashaniachilia kanisani, ninaenda.
Mm.
Haya, ndio nikawakaribisha, nikamwambia karibuni ndani, tukaketi. Wakaanza kutoa neno hapo, ndio tumeanza kuendelea kuongea, akaingia. Sikuwa najua time hiyo huwa anakuja kwa nyumba, huwa haji. Manake akienda na asubuhi atakuja labda mchana ama jioni, lakini siku hiyo sijui kulitendeka miujiza.
Mhm.
Nitasema ni Mungu pia naye, kwa sababu alifika hapo ameshikilia pweza wake yule kamba nane, sisi tunaita kamba nane ama wengine wanaita kweza.
Mm. Mhm.
Sijui kizungu mnamuhitaji nyi wazungu.
Mm. Octopus. Ehe.
Huyo
Nilimwona jana akiwa
amewekwa kwa, amechomwa, amerolishwa kwa ile miti.
amechomwa. Eh, eh.
Basi huyo amemshikilia hivi mkubwa. Akaingia kwa nyumba, si mlango ulikuwa kwa wazi, wageni wako mwingie kabaridi kidogo. Akaingia naye akasimama hapo, alipotuona hapo alikuja akasimama hapo muda mrefu kama dakika 15 zinafika.
Mhm.
Wale wananiangalia, tukimwangalia. Hapiti, amesimama hapo, wale nao wanatishika. Wanashangaa, mbona huyu ameingia, ameshika huyu kweza na amesimama hapo, haongei, ameona wageni, hakusalimia mwanzo. Haya, mimi nikakaa, alafu sijui nilipata nguvu gani, kwa sababu hata pia mimi najua nimepatikana ni hatia.
Nguvu wapi?
Tayari mimi nilijua ni hatia, kwa sababu huwa kitu kama hicho kwake yeye ilikuwako hakuna.
Mm.
Kama kuna wageni mwambie kuna wageni.
Mm.
Sasa mimi nikaamuka pale nikasema acha nikupokee bwanangu. Halafu nikaanza kumbembeleza, manake alikuwako pia na yeye.
Mm.
Nikamwambia acha nikupokee tukaweke huu mzigo. Halafu nikamwambia tukaenda sote na hiyo nini mpaka huko kumpokea huko jikoni. Nikamwambia turudi pale niwajulishe, acha niwajulishe kwamba wewe ndiwe bosi wa hii nyumba, wewe ndio mwenye hii nyumba, wajue hata kama wako pale wako vipi, lakini wajue kwamba hii nyumba wewe ndiwe mwenyewe.
Mhm. Mm.
Sasa tukarudi sote hapo. Tuliporudi hapo ndio nikawaelezea, nikasema ni kweli tulikuwa tunafanya ibada na mlipokuja tumeomba, nikawaambia mwenye nyumba hayuko, mwenye nyumba ndiye huyu amefika. Haya, ninaomba uwasalimie hawa wageni, ujue kwamba wakujue kwamba wewe ndiwe mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Wajua mtu ambaye yuko hivi na ukimwambia mambo kama hayo anasikia nguvu ya kwamba ni kama ambaye umemu.
Mm. Umemuinua.
Sasa akawasalimia vizuri, kaambia karibuni, hapa ndio nyumbani, mimi ndimi mzee wa nyumba hii. Akasema ni sawa, asante asante hapo. Akasema haya, hao wamekuja wametuletea neno la Mungu. Sikuwa ninajua, ningekuwako nimekwambia, lakini sikuwa ninajua. Kwa hivyo wamekuja tu hivi, wanapitia kila nyumba kuingia, kupeleka huu ujumbe na kuwaalika kwenye crusade jioni pale. Ndo wamepitia kuniambia hivyo. Hata tulikuwako ndo bado tunaendelea, lakini umefanya vizuri kufika ili kwamba tukaweze kusikiza sote wawili.
Mm. Mm.
Akasema ni sawa, endelee. Nikachukua kiti nikamwekea hapo kando. Haya, hao tukaendelea na maombi tukamaliza. Haya, tunaenda tukashikana mikono round tukaomba. Kumbe ndio mwanzo wa safari.
Amen.
Ninashukuru sana. Hata nikimwona Pastor Godad nimekumbuka kabisa kabisa sana, na waliendelea hivyo, akawa kila akija.
Mm.
Na nashukuru Mungu kwa sababu alimpatia wakati wa kuattend hiyo crusade mpaka mwisho akajitoa.
Mm. Kwa hivyo alianza kuattend.
Alianza kuattend.
Mhm.
Baada ya huyo pastor kuja, ikabidi waje, wakija mnakaribishwa, wakawa nao wanapitia. Na yeye mwenyewe akitoka kazini anafanya nini?
Mhm.
Anakuja kwa crusade. Wakitoka wanamfuata kwa nyumba kufanya nini?
Maombi.
Kufanya maombi.
Mhm.
Sikuwa nimewaelezea, Mungu ni shahidi, sikuwa nimewaelezea hiyo kitu ili happen hivyo.
Mm-mm.
Walikuwa wakija wakifanya maombi, wakirudi, mpaka unafanya kazi wapi, urafiki unaanza. Mtu akasema hotelini. Hoteli ipi? Giriama Cottage. Haikuwa ni Milele vile unaona jina lake pale, ilikuwa kwa inaitwa Giriama Cottage.
Mm.
Sasa ndio rafiki ukaanza wa Godad na bwanangu. Akawa kila siku anajitoa pale, kila siku anaenda akisikiza haya, watu wakiita waombewe, anatoka na yeye anaenda akiombewa, na akirudi kwa nyumba hakuna kuota, mateke ndio yameenda kabisa, hakuota tena, mpaka mwisho akajitoa akabatizwa.
Ah.
Nikashukuru, nikafurahi.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Godad kuwasaidia
Tuseme miaka 10 imepita hapa.
hii imepita, hii imepita.
Eh.
Ilikuwako 2000 hiyo Pastor Godad alipokuja pale. Basi akabatizwa, nikasikia raha, na kuanza hapo kusema kweli ni baraka ya Mungu ilikuwa ndio yaonekana sana sana. Na kuanzia siku hiyo nikasema, Mungu, singependa watoto wangu wapitie na kama nilivyopitia, wala wasisubutu, wasiwe na hilo ombi. Manake vile nilivyopitia ni Mungu tu, hata yeye Mungu alikuwa pia naye ananipenda na haja ya mimi.
Kwa hivyo maisha yalibadilika kabisa.
Maisha yalibadilika.
Sasa huyu mzee wako ni Msabato.
Mzee wangu ni Msabato, amekuwa elda na ameshika, hata naweza kusema mimi kunishinda mimi niliyekuwa huko. Isingekuwa ni uvumilivu wangu, sijui, siwezi kujua, pengine angepatikana kwa upande mwingine, pengine neno hangelipata kupitia Tuko Sote, ndio mimi nasema. Na Mungu alikuwa anampenda kwa sababu kumbuka, mwanangu alikuwa ni mlevi, na atapeleka gari akisema ili gari linajua kwao, stili mamangu atakuwa na wasiwasi mpaka tumane dadangu aje tuangalie kama tumefika salama. Sio ni Mungu alikuwa bado ana haja na yeye. Nimeweza kuona mengi ambayo Mungu kama anakutaka kwa njia hii, huku hawezi kukupata hata kugeuzia mpaka akupate.
Na sasa experience kama hii imekufanyaje wewe kama Mkristo? Imekuwa somo gani, funzo gani katika maisha yako?
Kusema kweli, ukiwa wewe ni Msabato, unajua mapenzi ya Mungu ni yapi, usiende kando na mapenzi ya Mungu. Unaambiwa nuru na giza haikai pamoja. Wewe unasema tutakaa pamoja, mimi nitazuia, nitatengeneza zikae pamoja. Uongo, uongo. Usikae pahali ukasema utafanya vitu kwa nguvu zako na utafaulu. Ni uongo. Mwachie Mungu atawale. Kwa nguvu zako huwezi. Nimepitia kipindi ambacho saizi hata nikiona mtu anasema nataka niolewe, lakini yule si Msabato, ninamwambia hapana, nuru na giza haiendi pamoja. Kubali, amini na uache. Na kama ni kuingia, acha mwanzo aingie, afundishwe. Si tunaombea tuwaite jinsi walivyo, baada ya kufika ndio tutawaambia. Na hata hao wenyewe wataona, mbona hao hawaendi hivi, mbona hao hawafanyi hivi. Vile ndo namna na jinsi wanavyopata mafundisho. Hivyo ndo mwishowe atafanya nini, ataamua mwenyewe abatizwe. Ndio kama ni kukuoa akuoe, lakini usiseme ni yule nitaolewa na yule, na baadaye Mungu atatenda miujiza, atakuwa MSDA ama atakuwa Msabato. Usijaribu, usijaribu kabisa.
Na watoto walishika imani?
Watoto wangu nashukuru wameshika imani, tuko pamoja kusema kweli. Hao watoto hata nao walicheza pati kwa baba yao, kusema baba, tuombe mwanzo ndio tule, tuombe mwanzo ndio tulale. Hao walijaribu pia nao. Naona hata hiyo kitu hiyo pia nayo kama bado ni kukumbuka, anaikumbuka vizuri sana.
Haikuwa rahisi mtu kumfikia kumwambia neno la Mungu.
Mm.
Haikuwa rahisi vile.
Lakini sasa Dorcas, unajua kuna pia wamama wanaweza kufanya uadui kati yao na watoto wao na mume wao. Yaani sababu sasa yeye ako vile alivyo, pombe na mambo mengine, unapata kuna mama anaweka uadui kabisa, yeye mwenyewe anatusi huyu mume wake, anaambia watoto wasimuheshimu. Ni nini hasa kilikufanya ukawa, yani wewe ukawafunza heshima, ukawapeleka kanisa, yani hivyo hivyo mpaka watoto wamekuwa wakimfahamu Mungu na kumpenda babao?
Asante. Kusema kweli, watoto utawafundisha kwa sababu hata wewe ulifundishwa. Nilizaliwa, wazazi wangu walikuwa kwa Waadventista, na sikuwa ninamuona mama akimtukana baba. Sikuwa namuona pengine kuna watu wamdharau. Hiyo kitu na mimi nilichukulia, na hata ukienda kwenye mafundisho naambiwa mheshimu babako na mamako. Nilikuwa ninawaambia hiyo, hata ilikuwa ni fungu ambayo wanaiona kwa macho hivi, mheshimu babako na mamako.
Mm.
Manake nilikuwa ninawaambia hiyo ni ahadi ya Mungu mwenyewe hiyo. Hiyo uheshimu babako na nani na mama yako.
Na mamako.
Manake ndio tuahidi ya kwamba unapomheshimu babako na mamako siku zinapata kuwa nyingi katika hii nchi ambayo tunaishi.
Mm.
Kwa hivyo watoto wangu, vile anavyofanya si yeye. Na alikuwa anapenda watoto wake sana, alikuwa anawapenda, na mimi nami singeweza kumdharau.
Mm-mm.
Nilikuwako ninasema Mungu nitendee, tenda yaliyo mapenzi yako kwake, apate kukujua wewe. Maana si unaona gari akipeleka amelewa na anapeleka mpaka unafanya
Mm.
ni trailer inakuja pita hivi, haya hivyo hiyo gari inakuja, haya mara nyingine mnaenda hivi mpaka mnatoka nje ya barabara. Ninajua tu Mungu alikuwa kwa na haja naye,
Mm.
maanake na wenzake wengi sana walikuwa wote na walikufa wakati huo, wanapata maaccident, wanafanyika hivi, lakini nilikuwa ninajua huyu Mungu ana sababu naye, mbona mwepushe?
Mm.
Na hata hajui, haoni, amelewa kisawasawa, na tumefika Malindi.
Mm.
Mpaka kutoka ndani ya gari hawezi, mpaka mimi nichukue watoto nikwenda nikilaza watoto, nikimaliza ninang'ang'ana na mzee wangu namuburuta mpaka kwa nyumba. Simwezi kumpandisha kwa kitanda, lakini bora tu nijue ameingia wapi kwa nyumba, nifunge mlango.
Kwa nyumba. Mm.
Nasema Mungu asante.
Mm. Sasa Dorcas, unajua ni kama yani maombi yalijibiwa kwa njia ambayo ulikuwa umeomba, ingawa yalichukua muda
Niliomba, yalichukua muda, yalichukua muda, lakini Mungu anafanya kazi kwa wakati wake, kwa wakati wake.
kwa wakati wake. Hivyo kuna mtu pengine amekuwa akiombea jambo na haoni mabadiliko, haoni tofauti, mpaka anasema kwani huyu Mungu ni aje sasa, amenisahau, imekuwaje?
Nakwambia dadangu ama ndugu yangu, usife moyo. Mungu yule aliyenitendea hata wewe anaweza kukutendea, ndiye huyo huyo pia wewe atakutendea.
Mm.
Usife moyo, hakuna lisilowezekana kwake. Mimi nilikuwako nasema huyu mzee wangu kweli itakuwaje? Ombi langu ninaomba mpaka nasema Mungu, akiwa mgonjwa nasema Mungu simchukue kabla bado. Hiyo kitu ilikuwa kunanihuzunisha, nasema Mungu hapana, mponye huyu, ombi langu hujanijibu. Manake nilikuwa naomba matamanio yangu niwe ninaenda na yeye kanisani, awe anakujua yeye. Sasa na hivi ambavyo ni mgonjwa hawezi, itakuwaje? Bwanangu alishikwa na ugonjwa wa moyo, acha nikushuhudie. Bwanangu alishikwa na ugonjwa wa moyo. Hapo ndio nilijua hey, basi. Lakini kadri ya kwamba na yeye anaenda kanisani, hivi alipokuwa amejitoa, tuliona mazuri ya Mungu.
Mm.
Mwaka jana tu Mwaka jana alikuwa anaenda mpaka tukaambiwa huyu mpaka aende India, tutatoa wapi hizo pesa? Nikamwambia hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu, kuomba tu, hata tuende India, kama we ni wakufa utakufa.
Takufa.
Lakini huyu aliyetuumba na kila pahali anapajua, kwa nini tusimpigie simu? Tukawa kazi ni maombi, hata akiwa Tanzania, hata hivi yuko Tanzania Arusha, tena anasema tukumbukane kwa maombi. Hata jana tuliongea, anasema tukumbukane kwa maombi. Usikose kuomba na watoto, usikose. Hata ukiamka vile unavyoamka ukiomba, we amka hata kama ni usiku saa ngapi, vile unavyoamka amka tu ukiomba, manake anajua. Na alienda akapimwa mwaka jana, akaambiwa huna tena hilo shimo, limezibika kabisa. Hata alishangaa yeye mwenyewe, ameenda kuchukua dawa na daktari akamwambia sitakupatia hata tembe, hata tembe mbili, akasema sitakupatia, si mgonjwa, sioni, nimepiga picha zote ambazo nimekupiga, lakini shimo limezibika. Si ni Mungu huyo?
Ni Mungu.
Nataka nitendewe nini zaidi? Mimi nimemuona na ahadi za Mungu. Ukiomba omba mpaka udai ahadi. Mungu ulisema, Mungu ulisema tukuombe lolote, mbona? Omba na kudai ahadi za Mungu na Mungu atakutendea, atakutimizia. Mungu ni mwaminifu. Hata kama hatakufanyia leo, lakini atakufanyia kwa wakati wake. Uwe mwaminifu kwa Mungu na Mungu atakutendea.
Wow. Dada Dorcas, umenichangamsha na ukanipa changamoto, sababu kuna mambo nimekuwa nikiomba, nikiombea Mungu, Mungu anisaidie yatendeke, lakini bado. Lakini hata hivyo umenikumbusha tena kwamba nisife moyo.
Usife moyo dadangu.
Mungu bado yu njiani kujibu ombi langu.
Sana sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Basi mtazamaji, najua hata wewe umeshangaa ukasema, maombi yalichukua muda mrefu, lakini dada Dorcas ametuambia kwamba Mungu hujibu maombi yetu kwa wakati wake. Na akiyajibu basi ameyajibu.
Amina
Unajua juzi nimejifunza kwamba kwa Mungu hakuna la. Kumbe kwa Mungu ni ndio na amina. Hii mengine ni sisi tunajiongezea kwamba unajua Mungu ana majibu matatu, moja ni hapana, nyingine ni ndio.
kabisa.
Hapana. Mungu ana majibu mawili. Kwa Kizungu inasema in him it is yes and amen.
Amen.
Kwa hivyo leo ukiwa unapitia changamoto, unajua changamoto ni nyingi, sio economy, magonjwa, fees, watoto wetu wengine wameingia kwa madawa ya kulevya na pombe. Hata kuna wazee wanafanya hivyo, wengine mabibi ndio wabaya zaidi kuliko wazee. Lakini nakwambia ikiwa unamwamini Mungu, endelea kumwomba. Na sisi tutaendelea kukuombea. Ikiwa ungependa sana kukutana na dada Dorcas siku moja, useme nisaidie kwa maombi, basi tumeweka nambari yetu ya simu hapo chini kwa runinga hapo hapo kando tu.
Asante.
Chukueni hiyo namba, tuandikie ama tupigie simu, alafu sisi tutakuconnect na huyu dada. Kwa sasa kunyweni maji na Mungu akubariki. Na mimi nielewe kujivinjari na ngoja kuchuniwa maembe, lakini ingawa ninayaona basi. Mungu akubariki.